Hali hiyo imekuwa ikiwalazimu kutembea umbali mrefu na pengine ulazimika kuchimba visima virefu visivyo na mafanikio kutokana na hali ya ukame uliyopo kwa sasa. Wakazi hao wakaeleza adha waipatao kwa sasa.
Yaani maji tunayokunywa Mweru ni haya hapa ambayo niliyobeba, yanaonekana mbele yenu. Tunapata shida sana, mama wengi, wajawazito, watoto, tunapata shida tu. Yaani tunaondoka hapa kwenda Chaume tukifuatilia maji bwawani, na bwawani maji hayapo.
Maji ya bomba tuliolalamika, kuna tenki imejengwa 2014. Hiyo ilikuwa kwa ajili ya kijiji kwanza, kijiji cha Mweru, Mweru shuleni, Mweru sokoni, Chiwonda, Nkonjowano mpaka Litehu. Walisema hii tunajenga kwa ajili yenu ili kuona shida shida zingine zipungue. Tangu kujenga kwa tenki hiyo iko Chaume kwenye kata, haijawahi kutoa maji, sisi tukapata maji kunywa.
Sisi wajawazito tukipata hiyo mimba, tukifika pale swala la maji linakuwa kero sana. Kwa hiyo tunaweza tukajifungua tukakaa masaa 4 mpaka 6 hatujapata maji.
Tunaondoka nyumbani saa 8 za usiku, tunaenda kule bondeni, tunaenda kusubiria maji mpaka majira ya saa 10 au saa 9 au saa 11 mtu unapata maji. Na unapotoka nyumbani unaenda kule bondeni kuchota maji, unakutana na mafisi kibao.
Kwa upande wa viongozi wa kijiji hicho wamethibitisha uwepo wa tatizo hilo, pamoja na mkuu wa wilaya ya Tandahimba akafafanua hatua zinazoendelea kiutatuzi wa changamoto hiyo.
Kijiji hiki kiujumla kina changamoto ya maji na hususan kwa kata mzima hii ya Chaume ya muda mrefu. Ingawa kata hii ina mabwawa mawili, bwawa moja liko Chaume na moja liko hapa, lakini mabwawa hayo huwa ya muda mfupi.
Mtandao wa mabomba upo. Tatizo kubwa ni uzalishaji. Tatizo ni uzalishaji. Kwa hiyo wizara ambayo ndio inasimamia haya maswala wametuahidi na kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri alifika, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji alifika.
Kulingana na hali hiyo, kwa sasa wakazi wa kata ya Chaume wanalazimika kununua lita 20 kwa shilingi 500 hadi 700, huku baadhi yao wakiendelea kuokota maji ya visima ambavyo pia upatikanaji wake ni mgumu.